Mungu anaweza kaiongezea amani, japo watu wanatabiri Tanzania amani inatoweka. Mimi ninasema leo Tanzania amani inajaa, inakwenda kuwa kubwa tele. Tukiomba Bwana anasikia. Maana tumesikia taarifa kwamba tukiomba Mungu anaweza kutusikia. Wangapi wanaamini Mungu anatusikia? Wangapi wanaamini Mungu anatusikia? Punga mikono namna hiyo wanaoamini Mungu anatusikia. Hebu tumwambie Yesu, amani ya Tanzania haiwezi kuta Yesu na kwenda kinyume na utabiri wa aina mbalimbali juu ya kutoweka kwa amani ya Tanzania. Mungu, inawezekana Tanzania tumekosea, ninakubali. Inawezekana hatuna sifa hata moja kwako, lakini Bwana, kwa neema yako ninakuja kinyume na matamko ya kwamba Tanzania inakwenda kukosa amani. Mimi natamka Tanzania inakwenda kuwa na amani tele. Tunaomba kwa ajili ya serikali ya Tanzania, tunaomba kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao utatokea muda si mrefu. Asante kwa ajili ya daftari la wapiga kura, asante kwa ajili ya rais wetu ambaye Bwana sasa tayari Mungu mchakato wa chama ulimchagua, lakini tunasema nini juu ya hilo? Tunaomba amani katika nchi ya Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya waziri mkuu, mawaziri wengine, wabunge, mihimili ya bunge, muhimili wa mahakama. Lakini Bwana, kuna taasisi wanaisahau, jeshi la usalama wa taifa, tunaliombea Bwana likatende kazi sawa sawa na mapenzi yako. Lisipofanya kazi kwa mapenzi yako, hilo ndio limeshikilia amani ya Tanzania. Tunaomba Bwana ukawalinde, wapatie hekima, wapatie maarifa. Tunaombea nchi hii inayokwenda katika uchaguzi. Bwana Yesu, simama utende. Mimi ninakataa, hakuna damu itakayomwagika katika nchi hii. Bwana utatusamehe katika yote, maana kila tunapoomba Bwana majeshi yako makosa yametendeka. Makosa haya tunaombea msamaha kwa nchi, yaliyotendeka tunayoyajua na yale tusiyoyajua tunayaombea msamaha, ili nchi yetu mama Tanzania iendelee kuwa na amani, mipaka yake iwe na amani, katikati ya nchi pawe na amani. Bwana, tunapoelekea katika uchaguzi, Mungu tunakusihi kuwepo na utulivu na amani. Bwana Yesu, tunaomba leo ni siku tumeiteua, tunashinda hapa, tunafanya mkesha hapa kwa ajili ya kuombea uchaguzi wa nchi yetu, kuombea mambo ya kanisa, kanisa liwe na amani na nchi liwe na amani na watawala. Mungu tunakushukuru. Tunahitaji kuingia katika uchaguzi, siku zile uchaguzi tunahitaji kuingia kwa namna yoyote, ili kila mtu atimize haki yake. Yesu, simama ututetee. Amani yako Bwana ikiombwa inatokea. Watu wasipoomba, maana Biblia inasema watu wangu wakijinyenyekeza na kutii na kuniomba, ndipo nitakapowapa amani katika nchi yao. Nasi tumepiga magoti tangu saa 3 asubuhi mpaka saa 11 hii bado tuko hapa, na usiku leo tutakesha hapa tukiombea amani nchi yetu, lakini si nchi yetu tu, bali hata Afrika yetu, nchi ya Kongo, nchi ya Sudani, tunaziombea amani nchi hizo. Uganda na Kenya tunaombea amani, tunavuka mipaka Zambia, Malawi, Msumbiji, Afrika ya Kusini na Afrika yake kwa ujumla. Lakini si nchi hizi tu za Afrika, tunaombea hata Ulaya, tu bara la Amerika na dunia yote kwa ujumla, tunazitakia amani. Nchi hii, dunia hii ikawe na amani, maana wewe Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Tunatangaza Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Wewe uliahidi, tukikuita wewe utaitika, nawe utatenda mambo makubwa ambayo hatujawahi kuyajua hata siku moja. Ninakushukuru Mungu na nakutukuza tunapokwenda kuahirisha kipindi hiki kwa muda mchache. Ni kwa neema yako tu Bwana, uko pamoja nasi na utatenda mambo makubwa ya usio kanisa letu la FPCT na mkakati tulionao na mpango mkakati tulionao wa FPCT utakwenda kuutimiza chini ya askofu wetu ambaye Bwana amebeba maono ya kanisa hili, Steve Mulenga ambaye amebeba maono. Tunaomba kwa ajili ya malengo ya kupata watu milioni 3 katika taifa hili, tukavuna watu milioni 3 na hata zaidi watu waokolewe.
Wewe ndiye Mungu, lakini sisi kama tawi tuna mipango mikakati ya kuvuna watu 2000. Tuna mpango mkakati. Yesu tusaidie, simama na sisi Bwana, maana kila mwanadamu anahitaji kukujua wewe, anahitaji amani. Hakuna dini hawataki amani, hakuna taifa hawahitaji amani, hakuna ufalme hauhitaji amani. Tunahitaji amani Bwana, na amani sehemu kubwa inaharibiwa, kwa hiyo tunahitaji kuilinda. Baba, ninakushukuru. Wenye mpango wa kuharibu amani usiwaruhusu Bwana, bali amani yako iendelee ndani ya nchi ya Tanzania. Tunakusihi haki itendeke, tunaomba haki itendeke. Hakuna amani bila haki. Haki isimame itendeke. Ikitendeka amani, haki, amani itatokea. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Ikiwa pamoja na sifa na mziki, tutakuwa na maombi ya kuombea kazi ya Mungu mahali hapa, lakini pia tutakuwa na kazi ya kuombea nchi yetu na hasa kipindi hiki tunachokiendea cha uchaguzi mkuu. Nasi tunashukuru Mungu siku ya leo tumefanya hivyo, tumeombea uchaguzi uwe wa amani na haki, lakini tumemwombea rais wetu kama kiongozi wetu na amiri jeshi wa nchi yetu, na tumeombea waziri mkuu, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wengine, wabunge, mihimili yote mitatu, mahakama. Lakini tumeomba pia kwa ajili ya majeshi yetu yote tumeyaombea, maana hao wakiwa na amani na watu wao, amani Tanzania itatawala. Majeshi yote ni majeshi ya wananchi. Hakuna mahali jeshi linaandaliwa kama hakuna kitu chochote cha kulinda. Majeshi yapo duniani, yapo nchini kulinda watu, si namna nyingine, ni kulinda watu. Majeshi yako duniani kulinda watu, ndilo kusudi kubwa. Mtu anaweka mlinzi nje ya geti ili alindwe yeye. Kwa wanajeshi wote ni walinzi, kama ambavyo kanisa nimefundisha nikasema ile Waefeso 3 mstari wa 10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi na ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwa kanisa linapambana na nguvu za giza, ndizo zinazoleta vita duniani. Ukisikia Kongo wanapigana, ukisikia Sudani wanapigana, walinzi katika ulimwengu wa roho wamezidiwa. Kwa kanisa likiomba likakamata falme, likakamata mamlaka, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, hakuna mtu mwenye vurugu duniani. Yanayosababisha vurugu ni hayo yanayoingia ndani ya watu na kusababisha washike bunduki na kuuana. Mungu atusaidie. Wangapi wanaamini hayo? Asante sana. Amini usiamini, Mungu ana mpango na nchi yetu, na ndio maana tunaiombea. Mna kumbukumbu vizuri, wakati wa hayati John Pombe Magufuli, kabla hajatangaza siku 3 za kuombea corona, wangapi nakumbuka kama mimi nilitangaza maombi? Mimi nilikuwa wa kwanza kutangaza maombi kabla yake, tukatangaza maombi tukaifuta corona. Anakuja kutangaza, sisi tumeshaifuta corona. Sasa na mimi leo nafuta kumwagika damu Tanzania, nafuta kwa jina la Yesu. Narudia tena, kama mimi ni nabii na kama Bwana alivyonichagua mtumishi wake, nafuta kumwagika damu Tanzania, haitamwagika tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu abariki sana. Itoshe kwa msingi huo kwamba maombi yetu Bwana amesikia. Tusimame tuainishe saa 3 kamili Tutarudi hapa kuwasha moto mpaka saa 11 alfajiri. Hatulali mpaka Tanzania iwe na amani mipaka yake yote. Amen. Kusini zote, nchi za kusini zote zimepata uhuru kutoka nchi hii. Nakubaliana. Lakini hiki ni kisiwa cha nini? Na Mungu ameiweka kwa makusudi iwe makimbilio. Iwe nini? Ukisoma vizuri Biblia kuna miji ya makimbilio aliyoambiwa Musa aiache ng'ambo ya Yordani na ng'ambo hii ya Yordani ili watu wapate maeneo pa kufanyaje? Pa kukimbilia. Sasa dunia haiwezi kukosa makimbilio. Haya ni makimbilio. Tunaomba mtu atupe viongozi aliowachagua yeye. Sisi tunaomba, Mungu anachagua. Amen. Na itawezekana. Kama si mpango wa Mungu, hakuna atakayechukua madaraka kwa rushwa au kwa njia nyingine yoyote. Hakuna. Lazima uwe mpango wa Mungu. Kama sio mpango wa Mungu, sisi tumekataa. Kila kiongozi atakayechukua madaraka tutamheshimu kwa sababu amepewa na nani? Na Mungu. Hatuwezi kudharau kiongozi yeyote wala kumnyima ushirikiano. Kiongozi akichaguliwa, amechaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Hayo ndio tumefanya tangu asubuhi ya leo. Maneno mengine na mambo mengine tutawasomea saa 3 usiku tutakapokuwa tunaendelea na maombi yetu ya kuombea kanisa na kuombea taifa la Tanzania. Mungu awabariki. Tusimame juu.
Jina naitwa Mena Sikunguru, ni mzee wa kanisa katika kanisa la Galilaya kwa mchungaji John Kasagamba Kagoma. Tumeamua kufanya maombi haya baada ya kuona manabii wengi wanajitokeza na matabiri wanajitokeza kusema kwamba kuna damu itamwagika kwenye uchaguzi na kuna vitu vingine ambavyo sio vizuri katika nchi yetu vitatokea. Sisi tumechukua hatua hii ili kumwomba Mungu hayo mambo yasiweze kutokea, kwa sababu nchi yetu inaeleweka sehemu zote kwamba ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tunahitaji amani iendelee, itawale mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua. Na ndio maana tumechukua hatua hii ya kufanya maombi haya ya kuiombea taifa, kuombea uchaguzi na mambo mengine mengi ya kikanisa, ya kijamii, ya kifamilia, yote tunaombea. Hatuna mpaka sisi, kuanzia madhehebu yote ya hapa ambayo yako hapa duniani tunayaombea, maana tunaamini wote tuna roho ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wote tunaamini ni watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwaombee yote ili Mungu aweze kufanya muujiza ndani yao. Nasema hayo kama mzee wa kanisa katika kanisa hili la Galilaya. Asante kwa hayo machache, nikiomba na kuamini kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sisi ndo maana tumechukua hatua ya kufanya maombi ili amani iweze kutawala katika nchi yetu. Kwa hiyo maombi yetu makubwa, hata watu wote ambao tuko katika nchi hii tuwe na lengo moja, tuwe na nia moja ya kuiombea tu nchi iwe na amani, amani ambayo alianzisha waasisi wetu kule nyuma, tuendelee nayo, kwa sababu tunajua kabisa Mungu aliandaa makimbilio, na sehemu yenye amani mara nyingi ndio inakuwa sehemu ya makimbilio. Nchi zote ambazo zina vurugu, wale ambao wanapata shida wanakimbilia sehemu ambayo ina amani. Na tumeona hata wenyewe kwa mfano mzuri, nchi za magharibi zimetokea fujo, kwa mfano Burundi, Kongo, Rwanda zitokee fujo, lakini baada ya zile fujo wale watu ambao walionekana kwamba wanahitaji kukimbia walikimbilia katika nchi yetu na tuliwatunza mpaka nchi zao zingine zilipokuwa na amani, wengine walirudi na wengine bado wapo katika hii nchi. Kwa hiyo hayo ndio hasa tunaombea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Aurelia Sanzugwimo, nasali katika kanisa la FPCT Galilaya chini ya Askofu Kagoma John Kasagamba. Leo tumeazimia kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu, tumeazimia kuwa na maombi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Tunapoomba tunamaanisha kwamba hakuna lisilowezekana mbele za Mungu. Lazima Mungu atahusika katika uchaguzi ulioko mbele yetu, na bila shaka Mungu lazima atatupatia viongozi ambao watatuongoza vizuri. Hatuhitaji kuweka mambo mengine, tunachotaka tunamtanguliza Mungu. Yeye ndiye ambaye atuchagulie viongozi sahihi watakaotuongoza katika mfumo sahihi. Amina.